Okay, tunasonga mbele na episode ya tatu ya mashine safi wanaita Weak Hero Class 2. Sasa tuliishia hapa wakati Baku amemshughulikia Yoman. Anageuka na muangalia mtaalamu wetu Euni na anamuuliza, we nani? Mbona sijawahi kukuona kabla? Lakini Euni yupo kimya tu, anamwangalia. Mtaalamu akaona huyu jamaa bubu nini? Anaamua kumfuata rafiki yake, wanamuita mtaalamu Yuntaki. Hebu sogeni wapuuzi nyie. Oya Yuntaki, uko mzima kweli? Sasa wanamfuata kiongozi wao, oya mzee vipi? Nendeni. Ha, twende wapi? Kampigeni huyo. Anawaagiza wakampige Baku. Hey. Haya bana, sasa Baku anazungumza na rafiki yake Yuntaki. Na Yuntaki anamwambia kwamba kwa sababu yako wewe tumezuiliwa kucheza mashindano. Una maana gani mmezuiliwa? Si kwa sababu umepewa suspension. Hatuwezi kucheza mashindano bila kuwa na captain. Oya, unasema kweli? Una uhakika? Mtaalamu anamwangalia tu. Sasa tutafanyeje? Sasa akiwa anajiuliza hivi, wanakuja kumshambulia bwana bwana. Huu moto wa Baku ni moto wa kuotea mbali. Huyu sio Euni, huyu ni mtaalamu mwingine hatari sana. Yaani kwanza anawashughulikia kama watoto vile yani. Anawashika shika tu. Alafu anawaambia nyewe wapuuzi sikieni. Kama mnapenda kupigana pigana, piganeni, lakini sitaki mpigane mkiwa mmevaa uniform ya shule yetu, sawa? Haya rudieni, nimesemaje? Tusipigane na nguo za shule. Safi kabisa, mnaweza mkaenda sasa, nendeni. Yomani kusikia nendeni, kaamka, hey, tumeruhusiwa kwenda. Wewe wanangu twendeni, tuondoke, tuondoke. Basi Juntae anampatia begi Euni na wakati huo anakuja Yuntaki. Oya Euni, samani, ni makosa yangu, nilikufikiria vibaya. Sasa Baku anasogea, anasema oya, unaombaje msamaha hivyo na wewe? Eh? Msamaha tuombagi hivyo, au sio? Samani, tumekosea, mimi na rafiki yangu tumekosea. Hebu niache bana. Hivi ndo ninavyoomba msamaha, sio eti samani, sijui nini. Euni akaona haya bana, ngoja mimi nisepe zangu. Basi Euni na Juntae wanaondoka, wanawaacha Baku pamoja na mtaalamu wetu Yuntaki. Baku anasema yani huyu kijana mpya kanivutia vutia kweli yani. Kakuvutia kitu gani na wewe acha kuongea ujinga ujinga. Sasa upande wa pili, Euni na Juntae wakiwa wamekaa wanasubiria basi, Juntae anasema kwamba Baku sio mtu mbaya, ndio mtu pekee ambaye amepelekea shule yetu kuwa na amani kwa muda mrefu. Lakini Juntae akiwa anaongea, Euni akili yake yote inakumbuka maneno aliyoyasema Yuntaki. Juntae anasema maneno aliyoyasema Yuntaki usiyafikirie sana, ameongea tu lakini ni maneno, sio kweli. Amesikia uvumi tu ndo akazungumza vile. Sio uvumi. Eh? Aliyoyasema yote sio uvumi bali ni ukweli. Juntae anashangaa, ukweli tena? Kwamba ni kweli uliua mtu au? Haya bana, basi hii hapa ni episode ya tatu. Kama hujaangalia episode ya kwanza na ya pili, pitia hizo hapo kwanza, alafu ndo tusonge mbele na episode hii hapa ya tatu. Lakini pia season ya kwanza, yani Weak Hero Class 1 inapatikana hapa hapa katika chaneli yetu. Kwa hiyo fungua chaneli yetu uweze kujionea Weak Hero Class 1, alafu ndio tusonge mbele pamoja katika hii hapa Weak Hero Class 2. Haya sasa, leo Baku anarudi shuleni rasmi, kamaliza suspension yake, au sio bana? Na amefika na mavaibu kibao yani. Oya wanangu, kama kawa, kama kawa, oya usivute sigara shuleni wewe, wewe, puuzi wewe. Kama kawa eh? Hey, yani ni mtu fulani mwenye mavaibu sana yani. Anapofika hivi anasalimiana na kila mtu, shule nzima inamfahamu mzee mzima Baku. Sasa anafika orofa ya pili, anakuta kuna wanafunzi wanaonewa. Yani hii ndo hapendi kabisa hii. Kwanza anawatuliza wote, tulieni wote. Sasa hawa ndo wanamuona Baku. Baku lizani nani? Anawauliza kwa nini mnawaonea wanafunzi wengine eh? Mmeona humu ndani ni uwanja wa mpira au huko nje hamna uwanja wa mpira? Ah, kweli kabisa tutaenda nje. Mpira ni nje, mpira nje. Baada ya kuona wamemuelewa, anabadilika tena. Haya wanangu, nimewamisi sana eh. Nimewamisi kinoma noma. Nimerudi sasa eh, au vipi? Lakini mpira ni nje eh. Ah, Baku yani anabadilika badilika yani. Ukimzingua ni mtu fulani mbaya sana, lakini ni mtu fulani ambaye yuko pisi sana. Hivyo yani kote kote yupo. Haya bana, sasa baadaye wakiwa darasani, Yuntaki bado ana hasira na Baku, maana amewakosesha game ya muhimu sana. Lakini wakiwa wanazinguana zinguana, mambo ya utani utani tu, anaingia Euni akiwa na Juntae. Kuwaona hivi Baku anashtuka. Oya, wamekuja kutupiga au? Yani Baku anapenda sana utani utani. Lakini Euni anasema mwalimu anatuita. Kwa hiyo anaingia ofisini kwa mwalimu, kuna mtu ameenda kuwasemelea kuhusu ile issue ya jana walivyowapiga wakina Yoman. Sasa wanajaribu kujitetea kwamba sisi hatuna makosa, yote aliyataka Yoman, yeye ndo mkorofi, sio sisi. Lakini mwalimu anasema nyie pia si mmepigana, kwa hiyo wote mna makosa. Ni kweli tuna makosa. Yuntaki anashangaa, We mpuzi, tuna makosa gani sisi? Si tumekosea nini? Lakini si tulipigana au? Hivyo una akili kweli? Tulipigana sababu tulikorofishwa au kwani tulipigana kwa kupenda? Mwalimu anasema haya, adhabu yenu hii hapo. Mnatakiwa muende mkajitolee kwenye maonyesho ya kihistoria. Lakini mbona kina Yoman hujawapa adhabu? Yaani adhabu unatupa peke yetu. Wao ndio walikuwa ni wakorofi, sio sisi. We, umeona mimi nafanya debate hapa. Nimeshawapa adhabu, kafanyeni adhabu nilio hapa. Euni anasema lakini ni kweli. Wale wengine ndio wakorofi. Walitukorofisha sisi. Euni, tayari na wewe umeshaanza kuwa kama hawa. Yaani nawapa adhabu alafu mnanijibu. Baku akaona isiwe shida. Samahani mwalimu, tumekosea sana sisi. Tumepigana tumekosea. Kwa hiyo tunaomba msamaha, tutafanya adhabu uliyotupa, wala hamna shida. Na mimi kama captain nitasimamia hii adhabu mpaka tuimalize. Samahani sana mwalimu. Yaani Baku bana ni mtu fulani nimemkubali sana. Iko simple. Basi wanatoka ofisini kwa mwalimu, wamechoka choka. Yuntaki bado analalamika kwamba kwa hiyo akina Yoman wapewe adhabu. Tunapewa peke yetu tu adhabu. Na wakiwa wanazungumza huko anatembea, anatoka ofisini mtaalamu wetu Euni, yeye yuko bize bize zake anawapita. Sasa Baku anamuita, oya. Euni anasimama, Yuntaki anataka akwambie kitu. Mimi? Wewe kwani nani? Mwambie sasa hicho kitu, mwambie kitu. Hey, mambo ya Baku hayo, anataka Yuntaki aombe samahani. Basi Yuntaki anasema samahani bana, kuhusu jana. Nisamee pia. Kuhusu jana. Nisamee. Oya vipi, mbona kama mmepatana alafu kama mjapatana, eh? Alafu na wewe, mimi sio rafiki yako. Kwa hiyo sitaki unishike tena kichwani. Alafu mtaalamu kamaliza anaondoka. Baku akaona we huyu dogo vipi huyu? Hamna bana, hiyo haiwezekani. Anamfuata anamshika kichwani, alafu anamuuliza, nini utanifanya nini sasa? Nimekushika, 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 nimekushika. Niache bana. Oya, kwani kuna shida gani nikikushika kichwani? Ah, nishike na mimi, nishike, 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 nishike. Kwani kuna shida gani bana? Sio hamna shida. Inabidi Yuntaki aingilie kati kwamba bana mwache. Amesema hataki. Ah, achana naye bana, mtu mwenyewe yuko serious. Utafikia anapewa hela akiwa serious. Yaani Baku ni wale watu waga wanaitwa extroverts, yani ni watu ambao wanaweza kuzungumza na mtu yeyote. Unakuta kijana mdogo anazungumza na watu wazima, anapiga story nini, ndo hawa. Yaani wapogo simple sana. Haya bana, basi baadaye wakina Baku wakiwa wanafanya mazoezi, Junte anamwambia Euni kwamba hii shule yetu ina amani kwa sababu ya Baku. Yaani Baku ndiye anayetulinda wote. Sasa Junte anasema kuna kikundi kinaitwa Muungano. Ni kikundi ambacho shule zote zimejiunga, kasoro shule yetu peke yake ndiyo ambayo haijajiunga. Na huu muungano unaongozwa na Baek Jin kutoka Yeoili High School pamoja na Seongje kutoka Ganghak High School. Lakini pia kuna Domok na Dongha. Hawa watu wametengeneza kundi wanaloliita Muungano, ambalo ni kundi kubwa sana la kigangsta. Na hata Yoman alikuwa anaiba zile simu kama tiketi yake ya kujiunga na hilo kundi. Lakini Baku alikataa kujiunga, akasema kwamba makundi makundi sio mambo yake hayo, na ndio maana shule yetu haijajiunga mpaka leo. Sasa Baku alipokataa kujiunga, wanafunzi wa shule yetu walianza kupigwa sana mtaani, na walipigwa na wanafunzi wa shule ambazo zimejiunga na Muungano. Lakini hili mkera sana Baku, na akaamua kwenda kuwatandika wote waliojiunga na Muungano. Na katika Muungano mzima hakuna hata mmoja aliyeweza kumpiga Baku. Kwa hiyo tokea siku hiyo waliojiunga na Muungano hawaigusi tena shule yetu. Hii ina maana kwamba Baku ndio mlinzi wa hii shule, ndio protector. Akiondoka huyu jamaa akimaliza shule hapa kitanuka. Sasa Baku anawaona, oya wanangu, oya Euni, Juntae, njooni tucheze basket wanangu, hawamjui, njooni nafundishe. Haya bana, basi jioni tunamuona Euni akiwa kwenye gari na mama yake. Sasa mama yake anajaribu kumuasa kwamba mwanangu, nimepigiwa simu na mwalimu wako kwamba umeanza tena kupigana, kwa hiyo nakuomba sana, jiepushe nao vijana ambao wanavurugu vurugu, Yaliyotokea shule ya kwanza kule na kuomba yasijirudie tena. Haya bana, sasa upande wa pili huku wazee wa Muungano leo wanapewa posho, posho yao ya kazi. Wakati huo kuna mwingine anapewa posho yake special, posho ya kichapo. Na anayepokea posho ya kichapo sio mwingine bali ni mtaalamu wetu Yoman Yoyo. Alitoa ahadi apewe wiki moja tu simu zitakamilika. Sasa simu ziliibiwa na bosi wake atambui hilo. Si umeibiwa simu, utajua mwenyewe. Anaambiwa bosi anakuhitaji, twende ukamsikilize. Haya sasa bosi kapigiwa simu, anasema huyo mpuuzi anaitwa Yoman, si ndio? Sasa huyo mpuuzi mwezi huu hajaleta pesa wala hajaleta simu. Naona kashikwa na Baku. Sasa mpuuzi kama huyo siwezi kumwamini, kwa hiyo hawezi kujiunga na Muungano. Baek Jin, naomba uniongezee muda kidogo tu, muda kidogo tu.
Na kuahidi nitafanya kila ninaloweza. Wewe mpuuzi utafanya nini wewe? Kichwa chako. Si ulipewa wiki nzima wewe? Wakuongezea muda gani? Hey, Yomani amini macho yake, kapiga kazi za uhalifu, kageukwa na bosi. Sasa bosi anaulizwa kwa tunafanyaje kuhusu bwana mdogo? Ah, takataka hiyo toeni, fukuza kabisa. Jamani, nawaombeni, mwe na huruma, mkuu, bosi, kitambi, manager. Wanamtoa nje, wanamtimua, hana kazi, takataka. Sasa huyu kiongozi aliyebaki anazungumza na patina wake kwamba oya Songjae, tukamtembelee Baku au vipi? Baku. Sawa. Hata hivyo nimemisi kupigana sana, kwa hiyo okay. Haya bana, siku inayofuata tunamuona Euni na Juntae. Nadhani pia Baku na Yuntaki watakuwa hapa hapa, maana leo ndio wapo kwenye adhabu yao, maana wamevaa kama wafalme wa zamani kama wakina Kimsoyuni na Enuchi, au sio bana? Huku Baku yuko na piskali tu. Mimi ndio yule jamaa wa zamani yule. Yule mtaratibu. Huyo huyo umepatia. Alafu anaonyesha ishara kwamba leo naopoa. Yaani Baku anaenjoy adhabu. Shaonaga hiyo. Basi muda wa lunch unafika, kwa hiyo anaenda kupiga msosi. Sasa Baku anasema, sikieni wanangu. Leo nimepata namba za simu za piskali, piskali kinoma. Mnaonaje niwaite waje hapa? Acha uongo, hawajakupa namba. Au niamini? Sasa sikia, nikiwapigia simu wakija hapa, unalipia chakula wewe. Sawa, sawa. Na wasipokuja unalipia chakula wewe. Si mmesikia? Wasipokuja analipia chakula yeye. Ona namba zao hizi hapa, namba hizi hapa. Ngoja uone. Sasa wanapiga namba ya kwanza, namba wanayopiga haipo. Yuntaki anachukua simu anaangalia hizo namba sasa. Hey. Sasa anaziangalia hivi moja, mbili. Hey. Nilijua tu. Huyu mpuuzi kapewa namba za magari. Magari gani bana? Hebu nipe tuone. Sasa huu utani utani mpaka Euni kidogo tabasamu likasogea kwamba da, maana hata kama ni wewe bana. Yaani utani wa Baku na Yuntaki lazima kidogo utabasamu. Yaani wanabishana tu. Sasa wanapiga simu tena. Yuntaki anasema lete hapa, weka loudspeaker tusikie. Halo, karibu kampuni ya kubeba mchanga. Hii Yuntaki anacheka kinoma, anamcheka Baku. Unazingua mwanangu, umepewa namba za magari na kubeba mchanga. Sasa bahati mbaya wanarushia uchafu kwenye sweta la Euni. Alafu kicheki sweta jeupe. Oya, mpokonye hizo sticker sija kutuchoma nazo bure, maana nasikia na hasira kinoma huyu jamaa. Yaani Baku bado anafanya utani. Mimi naenda uani mara moja. Basi anaelekea uani kujisafisha, au sio bana? Anafika bafuni anajifutafuta, maana ni chakula. Ni kitu kama tomato hivi ndio kimemchafua. Wanamuita mtaalam Euni. Sasa baada ya kujisafisha anatoka nje hivi anakutana na mtu koridoni. Huyu jamaa kazuia njia. Sasa anamuuliza Euni, wewe ni rafiki wa Baku? Lakini Euni kama unavyomjua kimya. Hawezi kujibu swali ambalo halina msingi. Unauliza wewe kama nani? Sasa huyu jamaa anainuka, anamwambia Euni kwamba ukiwa na urafiki na Baku atakuharibia maisha yako, unalijua hilo. Lakini Euni yupo kimya, anamwangalia tu. Jamaa akaona, unadharau sana. Kwanza anampiga picha. Anamwambia kaa vizuri. Anampiga picha. Anasema una macho ya kusikitika. Unatia huruma. Unanifahamu? Jamaa anashtuka, kumbe anajua kuongea. Euni anamwangalia tu, anasubiri jibu. Sasa kumbuka wa jamaa wamezoea kuonea watu, kwa hiyo madharau kama haya hawajazoea. Anamsogelea, anamwambia angalia chini. Euni anamwangalia usoni, niangalie chini wapi? Huyu jamaa akaona, okay. Kaweka ngumi, kakwepa, kakataa. Se, Euni yuko shapu. Kaweka tena, kaweka tena wapi? Euni anazikataa tu, kampushi kwanza. Weka tena, kakataa. Jamaa akaona, kumbe uko vizuri. Anasema sio mbaya. Sio mbaya. Euni anamwangalia sasa, akacheki pembeni, kumbuka ni mzee wa mazingira, kuna silaha hapo. Jamaa akaona, unataka kunipasua kichwani au? Hamna haja kufika huko bana. Mimi nimekuja kukusalimia tu. Tutaonana tena. Hii ina maana amekuja kumtesti, kumjaribu. Na ameshaona huu moto, nikiingia vibaya hapa nachezea. Ngoja kwanza nikajipange. Unajua muda mwingine inabidi ujiongeze kama binadamu, sije ukachezea kichapo cha bure bure. Sasa upande wa pili huku Baku anasema tumbo linamsumbua, kwa hiyo anaelekea toilet mara moja. Anapasha mdogo mdogo maana tumbo linaunguruma, mkimbio fulani hivi ambaye asije akatoka bure. Ukikimbia sana hapo mzee unaweza kaaibika. Lakini mbele kidogo hivi anashangaa, mbona huyu mtu kama anamjua? Na jamaa mwenyewe anamuona, anasema oya Baku. Anasogea. Ina maana wanafahamiana. Sasa Baku anamuuliza, unafanya nini hapa? Na jamaa anasema, kwani vipi? Nimekuja kukusalimia. Na pia nimemsalimia rafiki yako mpya huko. Hii kamshtua Baku. Anasema nini?
Mtaalamu akajua tayari Euni kachezea kichapo. Kwanza anamsogelea karibu, maana hizi mambo huwa hataki kabisa yani. Na kuua. Unacheka leo na kuzika. Bado hutaki kujiunga na muungano? Shule zote zimejiunga, bado shule yako tu. Wewe mpuuzi wewe, unazungumzia muungano? Ndio. Na tumeshachoka. Tumechoka kukuita. Jifikirie vizuri. Hey, mtaalamu anaondoka, anamwambia jifikirie vizuri bwana. Tumeshachoka kukushawishi. Sasa kwanza inabidi akaangalie hali ya Euni. Huwezi kupigana bila kuwa na ushahidi. Sasa anasogea mbele hivi, anashangaa Euni anatoka tu yuko fresh. Vipi, upo sawa? Samahani bana, ni makosa yangu. Nini? Eh? Ni makosa yako nini? Hamna. Hamna kitu. Baku akaamua kuvunga tu anyamaze. Haya bana, sasa upande wa pili huku leo kuna tuzo inatolewa, ni zawadi kwa ajili ya mwanafunzi aliyeongoza kwenye mashindano ya mtihani wa hesabu, mambo ya mathematics. Ulishawahi kupokea zawadi kama hii mzee, au ulikuwa unakuwa wa kwanza kutoka mwisho? Binti anauliza kwani kapata ngapi? Anaambiwa huyu kakosa hesabu moja tu, ambayo hiyo hesabu ilikosewa. Kwa hiyo yani jamani, master wa hesabu. Yani imagine mtu anakosa swali moja tu na hilo swali alilokosa lilikosewa. Ina maana kama lisingekosewa angepata. Basi huyu mtaalamu wanamuita Baek Jin. Tulimuona wakati anampa adhabu mzee mzima Yoman, Yoyo. Basi unaambiwa kwamba huyu jamaa ni mtaalamu wa hesabu, sio masiala yani. Kwenye mtihani anaweka dakika 7 tu kafuta hesabu zote. Hey, see, yani ni kama kompyuta. Na baada ya kutoka shule anaingia mtaa. Sasa leo akiwa mtaani, akiwa anatembea sijui anaelekea wapi, kuna watu wanamfuatilia. Lakini mtaalamu anaonekana hana wasiwasi kabisa. Kwanza anawapeleka ndichi. Hebu imagine unamfuatilia mtu, mko wengi, alafu anawapeleka polini. Mimi siwezi nikaenda. Yaani hapo mimi bora tu nirudi. Yaani hata kama una kisasi, Sasa jamaa kawapeleka chini kabisa underground huku yani. Da, see. Wenyewe wanamfuata tu. Sasa wanafika hapa, wanashangaa wamuoni. Hey, kaenda wapi? Hebu mtafuteni. Sasa wanagawanyika kumtafuta. Na hili kundi kumbe ni kundi la Yomani bana. Amekuja kulipa kisasi, kapigwa sana jana ile. Ameona naye alipize. Sasa anaangalia kwenye giza hivi, anaona kama anamuona mtu. Mbona kama kuna mtu gizani? Hey, ni kweli kuna mtu anatoka. Ni mtaalamu wanamuita Baek Jin. Huyu jamaa, nisiseme sana. Anawasogelea, anawauliza, mnataka nini? Oya. Wewe unapenda sana kuwatumia watu afu unawatelekeza, si ndio? Yaani mimi nilifanya kile ulichoniambia nifanye, mpuuzi wewe. Alafu unanitelekeza. Sasa sikia, nimekuchunguza leo. Nimegundua huna lolote. Wewe ni mwanafunzi tu unapenda kusoma hesabu. Hata kupigana hujui. Yule partner wako ndo anakusaidia kupigana. Wewe kazi yako ni kuongea tu. Mtaalamu anamwangalia tu. Unijibu? Kwanza mpuuzi kama wewe hufai kuwa kiongozi wa muungano. Kiongozi anatakiwa awe mtu mwenye nguvu, sio mtu kama wewe. Mtaalamu anawaangalia tu. Sasa akaanza kupiga mahesabu. Huyu kashika chuma, huyu kavaa chuma, huyu hivi na hivi. Mzee kama vile Euni. Sasa si wakamshambulia bwana bwana, kichapo kinachotembea hapo sasa. Mtaalamu yuko vizuri, yani anawatandika kama vile ni watoto. Tupa huko dadeki. Yani mtaalamu kwa kupigwa huyu. Yani Yomani ni gangster anayepigwa kila siku. Mpigeni. Mnipige. Haya. Joneni mnipige sasa. Kila anayesogea ni kichapo yani. Ukisogea ni kipigo cha kutosha. Mtaalamu anawatandika vunja vunja. Yani kichapo cha maana. Alafu anawafuata, ambaki wawili. Huyu anakuja kamkataa. Kamweka kwanza huyu. Alafu kamrudia tena na huyu kichapo. Kamweka kwanza katulia. Jamaa kalegea yani kamwachia kama vile gunia. Sasa anaondoka hivi, Yomani si akaja. We mpuuzi, we mpuuzi nani? Kawekwa tena. Se, alafu jamaa anamwangalia kwamba hivi wewe ni nani wewe? Na maana hata alikuwa hajui ni nani. Yaani unapigwa na anayekupiga hata hajui wewe ni nani. Yaani anakuchapa tu. Dai, hizi dharau hizi. Basi mtaalamu Baek Jin kamzima. Alafu anamwambia wewe asikia. Next time ukitaka tena kunipiga, kulipa kisasi, njoo na watu wengi kidogo, eh? Watu 4, 5, 6 hawa mnanipotezea muda. Basi huyu ndo anamuita mtaalamu Baek Jin, ndio kiongozi wa kwanza wa muungano anaye partner, lakini yeye ndo kama vile kiongozi wa juu zaidi. Sasa anapokea ujumbe kuhusu Baku.
Na ujumbe unasema kwamba nimeshaonana na Baku lakini ana rafiki mpya. Na huyu rafiki yake mpya anaonekana ni mtu hatari sana. Alafu na picha imetumwa, picha ya mtaalamu Euni. Mambo ni moto, mambo ni fire. Sasa upande wa pili kwa kina Euni, muda huu ndo anatoka kwenye ile sehemu ya adhabu, sehemu ya makumbusho, sehemu ya historia. Twendeni nikanunulie msosi. Sawa. Oya, usimsikilize huyu ni muongo. Lakini si amesema yeye mwenyewe. Hata kama amesema mwenyewe, basi basi bwana, wewe unataka kuniamini au? Sasa wakiwa wanabishana, Euni anasema kwamba ngoja mimi niwaache. Ah, si umesema tunaenda kula wote. Euni anashangaa. Nimesema saa ngapi? Ah, hivyo hujasema eh? Lakini si twende wote tu tukale chakula. Kuna mtu ananisubiri. Haya bana, mtaalamu anaondoka, anawaacha anaenda kupata dina. Yeye amesema kwamba kuna mtu anamsubiria. Huku Yunteke anasema, nimeshakwambia lakini Baku hawezi kulipia. Mbona siwaelewi? Nimesema nalipia. Sasa Baku sakaona madharau yamezidi, akawaleta kwenye mgahawa baba yake unaitwa Baku Chicken. Na mzee anawapatia kuku lakini kamaindi. Kesho sikupi nauli mpuuzi wewe. Usiseme hivyo mbele ya rafiki zangu baba. Wewe unadhani kuku mimi nawaokota au? Mzee kamaindi, hii ni biashara bana. Mambo gani tena haya? Na mzee mwenyewe anapiga pombe huyo, yani anapiga pombe kama maji. Haya bana, kuleni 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 kuleni, msiwaze kuhusu mzee wangu, achana achana naye. Wanaanza kupiga vyuku. Dai say. Sasa Baku anauliza, oya, hivi Juntae alifanya nini? Alifanya nini mpaka akapigwa? Ah, si unakumbuka yule bwana mdogo Yomani? Sasa Yoman alikuwa anawaibia wanafunzi wengine simu. Lakini juzi kati hapa Juntae akawahi shule asubuhi na mapema, akachukua simu zote, akawarudishia wenye nazo simu zote. Baku anashangaa, hey, dogo alifanya hivyo? Na sio hivyo tu, Juntae ni noma, alijiandaa kupokea kipigo. Mpaka Juntae anaona aibu. Ah, Juntae, wewe ni noma mwanangu, umetisha. Ah, amna, sio mimi. Nilikuwa nafuata ushauri alionipatia Euni. Ushauri alisemaje? Ah, alisema sheria ya tatu ya Newton, kwa kila kitendo lazima kuna matokeo. Baku anashtuka, tafikiri kaelewa. Ah, Newton una sielewi ana maana gani, lakini ushauri mzuri sana. Na mimi nitautumia huo. Lakini nasikia Euni alilazimishwa kuhamia shuleni kwetu baada ya kufanya vurugu kubwa shule aliyotoka. Lakini kila nikimwangalia naona ni kijana mmoja mpole tu. Euni ni mtu mzuri, ndo alinisaidia wakati napigwa na Yoman. Ni mtu mzuri sana. Natumaini Euni amefika nyumbani salama. Haya bana, upande wa pili kwa Euni sasa. Euni kapitia hospitali. Mtu ambaye alikuwa anasema anamsubiria ina maana ni Soho. Na akiwa anasaini ili kuingia, anapigiwa simu. Anapokea. Halo?
Oya Euni, ni mimi Baku.
Ah, niambie. Nikwambie nini bana? Nimekupigia nione kama umefika nyumbani salama. Vipi? Hakuna mtu aliyekufuata nyuma? Amna, nipo nyumbani.
Ah, sawa.
Alafu pia unakumbuka ile mabinti alinyima namba ya simu kanipatia nyumba za magari eh?
Nahisi ni kwa sababu mimi sio handsome, lakini wewe ni handsome eh? Kwa hiyo unaonaje?
Tukachukue namba zao pamoja. Kwa nini nifanye hivyo? Puuzi wewe. Mtaalamu anakata simu. Dogo kampunguzia mavaibu. Anamuuliza eti kwa nini nifanye hivyo? Ufanye hivyo kwa nini mzee? Pisi, hutaki pisi. Lakini mtaalamu amekuja kumuona Soho, na siku hizi huwa akifika hapa anaandika message. Anaandika ujumbe kuhusu mambo ambayo yanaendelea katika maisha yake, kwamba leo tumepewa adhabu, tumeenda sehemu ya makumbusho, tumevaa nguo za kizamani, vitu kama hivyo. Anaandika message alafu anamtumia Soho. Naona anafanya hivi ili kusudi siku Soho akiamka aanze kusoma mambo yaliyotokea wakati akiwa amepooza kitandani. Lakini akiwa hapa yule mpuuzi si anakuja tena. Anasema huyu ndio Soho eh? Huyu ndio rafiki yako ambaye umemharibia maisha yake. Euni anashtuka, alikuwa anaangalia simu, anamuona huyu anatafuta nini tena hapa? Yaani kwa Soho ndio huwa hataki mazoea kabisa yani. Zingwana naye kila sehemu ila sio kwa Soho. Unatafuta nini hapa? Nini? Kwani hospitali ya baba yako hii? Euni anamwangalia, yani hapa anavuka mpaka huyu. Hebu nifuate mara moja. Hapa umekaa unamsumbua rafiki yako amelala. Hebu nifuate, usiponifuata na kutandika. Maana sura yako imekaa kama watu wanaopenda kuwapiga piga kweli yani. Hebu nifuate we mpuuzi. Euni anamwangalia. Yani nini? Bwana wanasema usivuke mpaka au sio? Basi hii ilikuwa ni episode ya 3 ya Mashine Safi wanaita Weak Hero Class 2, au sio bana? Na tukutane tena katika episode ya 4 ya picha safi hii hapa. Katika hii hapa ya tatu sina la ziada, niseme tu see you on the next one.